Waziri wa Habari na Teknolojia Eliud Owalo ametoa hakikisho kuwa serikali imeweka mikakati ya kutosha kukabiliana na udukuzi wa mitandao mbalimbali inayotoa huduma za serikali na haswa E Citizen yenye huduma zaidi ya 5,000 za serikali. Aidha, Owalo amesema kuwa mitandao hiyo sasa iko salama na hakuna data iliyodukuliwa. Owalo alikuwa akizungumza akitoa ripoti kuhusu wizara hiyo na utendakazi wake kwa kipindi ambacho amekuwa uongozini. Aidha, amesema serikali inapania kuhakikisha zaidi ya huduma 9,000 za serikali zinatolewa kupitia mitandao.
Presented to you in most of the engagements, and we look forward to still.
Because they came in to support on the wireless hotspots, and that traffic.
What happened is that there was an attempted attack on the E Citizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. So I want to assure Kenyans that the data that is held by government on their behalf is secure. That incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans.
Mshukiwa mkuu katika mauaji